Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na shamba, lile shamba la mizabibu kulikuwa wamepanda na mtini, na mtini pale ambapo walihitaji wapate matunda ya mtini. Sasa mwenye shamba alipofika pale akakuta kule kwenye mtini hakuna matunda. Akamwambia mlinda shamba, chukua shoka, kata huu mti, sababu unasumbua hata udongo na hakuna matunda. Lakini yule mtunza bustani alikuwa mzuri, akasema hapana, acha tupime kwanza mwaka huu. Nitafanya juhudi, nitafanya mfereji. Inawezekana maji yanatoka hayasimami pale. Ya pili nitatia mbolea. Na tutaangalia mwaka huu ikiwa hautazaa basi tutaukata. Sasa ule si alikuwa mtumishi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona ili mti upate matunda ni lazima ufanyiwe kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa la Yesu linahitaji kufanyiwa kazi, kuongeza nguvu. Ikiwa mwaka huu mlikuwa wawili, wakaomba jimbo mtusaidie, mtupatie lei. Lei wa kusaidiana, tukaja tukawapa lei. Ndio kwa sababu kulikuwa na upungufu. Lakini sasa baraza mwaka huu wamewaongezea nguvu. Sasa hizo nguvu zinahitaji umoja. Biblia inasema umoja na utengano
Dhaifu.
Wanaotumika kwa umoja hawajashindwa na kitu. Kila kitu, hata uwe mzigo, hata tembo wataichukua wakiwa na umoja. Kwa hiyo tutumike kazi ya Mungu katika umoja na ushirikiano na heshima. Heshima kati yetu sisi, sisi kwa sisi. Biblia inasema mwenye heshima na apewe heshima yake, si ndio? Ndio. Kama na kaheshima kacheo, anastahili heshima yake. Na mwingine ana heshima ya umri, Mwingine anaweza kuwa na kaheshima ka umri. Ndio? Kama ni mzee tumchukue kama mzee. Sababu mzee ukimpeleka mbio atashindwa, ataanguka. Lakini tukichukuliana kwa umoja, basi tunajua kazi ya Mungu itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaloomba kanisa, hawa watumishi muwapende na muwaheshimu kama watumishi. Ni watumishi wa Mungu. Na ikiwa tunapenda Mungu na kumheshimu Mungu, tutamheshimu hata watumishi wa Mungu waliokuja kwetu. Hilo tulitaka tuliongee. Sasa tunajua hivi wamepangana hapa na ndivyo wanafanya kazi. Si ndio? Ndio. Tumeanza hapa 2, 3, 4. Si ndio? Ndio. Kwa hiyo kwa mamlaka ya kuwa mkuu wa jimbo la FMCT Nyarugusu na mamlaka tuliopewa na baraza la mwaka wa 2021, tunawatangaza rasmi kuwa wachungaji wa Section Bethsaida tangu leo tarehe 16 mwezi wa 5 2001. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena.
Amena.
Mungu awaongezee hekima na maarifa katika kazi ya kuliongoza kanisa la Bwana. Mwaka huu uwe mwaka kwenu wa mafanikio kiroho, kijamii, kiuchumi na kimaendeleo. Na Bwana tubariki. Amen.
Amena. Sasa kanisa Bethsaida, sijaona kama wewe ukiwa unachukia mmoja kati ya hawa, naomba usipige vigelegele, ukae hapo kimya, si ndio? Usiwe mnafiki, eh? Lakini ikiwa tunawafurahia, yule ambaye anawafurahia, tuonyeshe karibu yetu kwa kupiga vigelegele na makofi. Mimi nitahesabu, si ndio? 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe mtutumae, tuombe Mungu. Tumishi, tusimame tuombe Mungu pamoja nao watumishi. Naona maisha ni yenye maana, ni kutumikia Mwokozi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulipo, napata kukaa nuruni kabisa kwa nuruni Yesu.
Tuombe. Namwetu Yesu twabika maboko gabe maboko gabe ukabika maboko ukabika maboko gabe gangana yosamo twabika maboko gabe uge mungere wawe batabale ubyoshi ubite kutobola kwawe kutobola kushima
Baba mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka, mpaji wa baraka za rohoni na za kimwili, hawa watumishi wako ambao imekupendeza wewe mwaka huu wawe nguzo ya kanisa la Bethsaida mwaka huu,
Baba wito kusukuma sukuma katika byoshi
wakakubaliwa na kikao cha baraza na wakatumwa hapa.
kuba totole kubotibo gabashweka Yesu batabale tabale kuno mwikuma una mona kumihili mazikola migulu kitangala Mwika mweru mafumukemo kukuda ise igana lyokusema yubikamisa igana yuko ubanda n'abatata n'abasesi babika maboko na yoshi tabasema ubalake byoshi ubashike byoshi tabale kuno kuko ulibonga gabe imani kongo kutukuba huno kutukanisa likola nitashi batubelele bakala tubakonobe ubete tugende likole ulaete kumanya kukola utabakola migulu ukwe ubande basime kuba basime ne bamusinga ne bakamtu ate mutangana Asante kwa kutuba huna konga batabale kanisani yoshi ukunde babe Yesu ubonga gabe Mungu Bata Mungu Kamwene kubatabale byoshi katika jina la Yesu kahuna.
Leo tumekuja kuwasimika rasmi, lakini baraka ni zako e Mungu uliye juu ya mambo yote. Sisi kazi yetu ni kuinua mikono juu yao, lakini mpaji wa baraka ni wewe Mungu. Waongezee vipawa vya kiroho, waongezee nguvu kiroho, ili wapate kuona na kulisaidia kanisa lako kuliokoa katika mikono ya mafundisho ya uongo, ili wapate kuelekeza watu wako katika njia inayowaelekeza katika uzima wa milele. Uwasaidie katika huduma, watumike kazi yako katika umoja. Uwe pamoja nao, uwasaidie katika Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Taomba watumishi wa Bethsaida pamoja na sisi kwa niaba ya kanisa tuwape mikono.